Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema serikali ipo mbioni kupeleka mswada wa habari bungeni utakaoainisha vigezo anavyotakiwa kuwa navyo mwanahabari, ikiwamo kigezo cha elimu ya shahada ya kwanza kutoka chuo kikuu kinachotambulika na serikali.
Waziri Nape amesema hayo mjini Musoma mkoani Mara katika kikao na wadau wa habari, utamaduni, sanaa na michezo na kisha kutembelea kituo cha kurushia matangazo cha TBC Musoma na kuongeza kuwa uamuzi huo ni njia mojawapo ya kukabiliana na tatizo la watu wasio na taaluma hiyo kujipenyeza na kufanya kazi ya uandishi wa habari bila kuzingatia kanuni na taratibu. Hii hapa ni taarifa Emmanuel Amasi kutoka Musoma, Mara.
Tupate mahala pa kuzungumzia.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye ameendelea na ziara yake ya kikazi katika mikoa ya kanda ya Ziwa, ambapo safari hii ametembelea kituo cha kurusha matangazo cha shirika la utangazaji Tanzania TBC mjini Musoma. Kutokana na uduni wa barabara inayokwenda kwenye mitambo ya kurushia matangazo katika mlima Mkendo, Waziri Nape na maafisa wengine wa mkoa wa Mara wamelazimika kutembea kwa miguu hadi kwenye kituo hicho na kupatiwa taarifa ya utendaji kazi.
Kutokana na mfumo wa umeme kituoni, matangazo ya TBC ya redio huwa hayapo hewani pindi umeme unapokatika kutokana na huo mfumo niliosema. Pia kuna changamoto la upatikanaji wa vipuri, ndio maana mitambo hii haiko hewani katika nguvu zote za 2 kilowati.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye akaonyesha dhahiri kufurahishwa na ushirikiano kati ya TBC na kampuni ya Star Times katika kuchangia mitambo na vifaa vingine katika urushaji wa matangazo kwa njia ya dijiti.
Kwa utaratibu huu mnaofanya wa kushare miundombinu inapunguza sana gharama.
Ni kweli.
Including hii sharing ya umeme, AC, mitambo.
Ya umeme,
So nadhani tuone namna. Nimeenda Mwanza pale, huu mnara wa TBC, huu mnara wa Star Times na ofisi tofauti na kila kitu tofauti. Lakini we are partners. I think we should work together.
Waziri Nape pia amefanya mkutano na wadau wa habari, utamaduni, sanaa na michezo mjini Musoma na kusema tasnia ya habari lazima iheshimike katika jamii kwa kudhibiti watu wasio na taaluma hiyo kujiingiza na kufanya kazi hiyo, hali ambayo inashusha heshima.
Changamoto tulionayo leo, tasnia ya habari imeingiliwa sana. Ina watu wanaitwa makanjanja. Mimi sijasikia daktari Kanjanja au mwanasheria Kanjanja, wapo, lakini wanahabari ndio wanaitwa makanjanja. Sasa tunataka tuondokane nao, na namna ya kuondokana nao, pamoja na hii aliyopendekeza kwamba mtu akikufuata akafanya hivi ripoti, lakini iko njia nzuri zaidi ambayo ndio hiyo tunashughulika nayo, na mimi naamini baada ya muda tukipitisha ule mswada wa huduma ya vyombo vya habari tutakuwa tumetibu ugonjwa.
Kuhusu halmashauri nyingi nchini kukosa maafisa habari, je, nini wizara inafanya kwa sasa?
Lazima hawa maafisa habari waajiriwe na wawe maafisa habari wa kweli, kwa sababu yako maeneo mengine anachukuliwa mtu wa taaluma nyingine, anachomekwa, anapewa wajibu wa kuwa afisa habari.
Kutoka Musoma, Mara, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.
Kutoka